Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa, na leo hii nakuletea update ambapo nadhani umeshasikia kwamba kuna challenge ambayo inakwenda kwa jina la 10 years challenge. Ni kwamba wasanii wanaposti picha zao miaka 10 iliyopita, kwa unaona picha zao wakiwa walikuwa na hali gani. So leo hii nimekuletea picha za baadhi ya wasanii. Nimekuletea picha ambapo ni mchanganyiko wa picha zao za zamani na picha zao sasa hivi jinsi walivyo. Kwa hiyo utacheck picha na pia vile vile utadondosha maoni yako. So moja kwa moja tunaanza na msanii wa kwanza kabisa ambaye ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz, hii ni picha yake ambapo hii ndio jinsi alivyo sasa hivi, na pia vile vile nitakuwekea picha za Diamond Platnumz kipindi bado yupo kabla ya kuwa na mafanikio. Kama unapoona hapo upande wa kushoto ni Diamond Platnumz, na hiyo ndio nyimbo yake ya kwanza kabisa nadhani kurekodi na kushuti video ambapo alifanya na ndugu yake Romy Jons. Ya, hiyo ni picha pia ambayo ni mwaka 2009 ya Diamond Platnumz, na upande wa pili huko kulia ni picha ya Diamond Platnumz na alivyo sasa hivi. So unaweza kudondosha maoni yako, ni picha zipi za msanii gani ambaye zimekuvutia zaidi au zimekufurahisha zaidi? Unaweza kudondosha maoni yako katika comment section. Hapo unakutana na BBA Zari the Boss Lady. Kama unavyomuona, hiyo ni picha yake, ni current picture, ni kwamba ni picha ambayo ameipiga hivi karibuni. Na pia vile vile unaweza ukacheki hapo upande wa pili, upande wa kushoto ni picha yake Zari the Boss Lady kipindi picha ambayo Zari ameposti katika page yake ya Instagram ikimuonyesha hapo picha ya Zari the Boss Lady kipindi nadhani yuko secondary school. Hiyo ndio picha yake ambapo ni kuna baadhi ya page nyingine za Instagram wamekuwa wakiposti. Kuna picha nyingi sana za Zari zimezagazagaa za kitambo hicho, lakini hizi ni zile ambazo zimetrend zaidi ndio nimeamua kukuletea hapa. Kwa hiyo unaweza ukacheki, na pia vile vile usisahau kuwa karibu nasi kwa kusubscribe. Ya, huyu ni bibie Mama D Dalan, hapo tunamzungumzia Hamisa Mobetto. Hii ni current picture, ametake hii picture hivi karibuni tu, na hiyo ni picha yake. Hiyo ya kushoto ni picha yake ya miaka hiyo, na hii pia ni picha mojawapo ambayo imetrend sana katika page za Instagram na sehemu nyingine za social network. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya Hamisa Mobetto way back na sasa hivi jinsi alivyo sasa hivi, naona amedamshi namna fulani. Huyu ni bibie, ni girlfriend, current girlfriend wa Diamond Platnumz, anakwenda kwa jina la Tanasha Donna Oketch. Kwa sasa hivi yuko on trending vibaya mno, na hii ni picha yake ambayo ametake hivi karibuni. Na ukicheki hapo upande wa kushoto ni picha yake ya miaka 10 iliyopita, yani ni kama 2009 hivi. Ndio hiyo picha ya upande wa kushoto akiwa na hiyo low cut hapo juu, ndio picha yake. Unaweza uka comment vile vile unaonaje Tanasha tofauti ya zamani na hivi sasa. Hii ni picha ya mrembo ambaye amepata umaarufu kutokana na vitu vya hapa na pale, labda muonekano na vitu vingine kama hivyo. Anakwenda kwa jina la Sanchi World. Yeah. Hiyo kushoto ni picha yake, nadhani hapo alikuwa labda kama sio primary school basi itakuwa ni secondary school, labda form 1 form 2 hivi. Ya, hiyo ndio picha yake ya zamani kama miaka 10 iliyopita, na huku upande wa kulia unavyoona ni picha yake ya hivi sasa hivi, yuko na muonekano huo yani. Yep. Huyu ni mwanadada ambaye ni Bongo Movie, ni mmoja kati ya malkia wa Bongo Movie. Hapo tunamzungumzia Mona Lisa, ni actress ambaye watu wengi sana wanamkubali, na hiyo upande wa kushoto ni picha yake ya enzi hizo kama 2009 hivi kama sikosei. Ye mwenyewe ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram, nikaona nikusogezee hapa uicheki, kama umeenjoy, umeipenda na nini, unaweza kudondosha maoni yako. Huyu ni Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu. Hii ndio, huu ni current appearance ya Elizabeth Michael kwa mwaka huu 2019. Lakini upande wa kushoto hapo unaweza ukacheki miaka kama 10 hivi iliyopita Elizabeth Michael alikuwa na muonekano gani, kama unavyomuona hapo. Naona kama vile hakukuwa na tofauti sana, yuko vile vile. Tuseme sasa hivi kidogo amekuwa light zaidi, lakini ni kutokana na mabadiliko ya hapa na pale. Yo, huyu hapa ni Shishi Baby almaarufu kama ni Shishi Baby, yani Shilole. Hii ni current picture yake na ya miaka hii ya karibuni, na yeye mwenyewe pia amepost katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha tofauti kati ya mwaka huu 2019 na picha hiyo ya kushoto mwaka kama 2009, yani miaka 10 way back.
alikuwa na muonekano gani. So huyo ndo Shilole. Pia vile vile bila kusahau, ukiachana na Shilole kuna mwanadada mwingine ambaye naye pia ameshapita sana, amefanya vizuri sana katika Bongo Movie, anakwenda kwa jina la Aunty Ezekiel. Hiyo ni picha yake ya sasa hivi, na upande wa kushoto hapo kama unavyoona ni picha ya enzi zile mwaka 2009. Yeye mwenyewe ameposti picha hiyo kuonyesha tofauti kati ya mwaka 2009 na miaka 10 baadaye, yani mwaka 2019 ameposti hii picha akionyesha difference katika hiyo swala zima la 10 years challenge. Huyu hapa ni DJ wa Diamond Platnumz na pia vile vile ni ndugu yake, ni kama brother hivi, sijui nadhani ni cousin wake, anakwenda kwa jina la RJ the DJ, yani Romy Jons. Na ukicheki upande wa kushoto, hii ndio video ambayo alifanya na Diamond Platnumz kama miaka 9 iliyopita hivi. Yeah, hiyo hapo ndo video ambayo alikuwa anafanya naye, ni zamani sana. Kwa hiyo ameweka naye pia picha hii katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha difference kati ya picha ya miaka hiyo 10 iliyopita na sasa hivi yupo katika hali gani. Watu wametoka mbali sana, na hii ina prove ukitazama picha zao za miaka 10 iliyopita. Huyu hapa ni mwanadada anayekwenda kwa jina la Lina. Ni mwanadada anayefanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava. Hii ni picha yake ya sasa hivi, na yeye mwenyewe pia amepost katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha tofauti kati ya miaka 10 iliyopita na hivi sasa. Kwa hiyo unaweza ukacheki hapo upande wa kushoto ni Lina yeye mwenyewe amepost hiyo picha akiwa anaonyesha kwamba mwaka 2009 alikuwa namna hiyo, alikuwa ni skin fulani hivi, alikuwa not bad, lakini unaweza kudondosha pia maoni yako. Huyu hapa ni mwanadada stylish mjasiriamali ambaye anakwenda kwa jina la, na pia vile vile ni actress wa Bongo Movie, anakwenda kwa jina la Irene, nope, sorry, anaitwa Jacqueline Wolper. Na yeye pia ameshiriki katika hiyo challenge ya 10 years challenge. Ameposti picha kutoka ukurasa wake wa Instagram ikimuonyesha miaka 10 iliyopita. Kama unavyoona hapo upande wa kushoto ni miaka 10 iliyopita, hiyo ilikuwa ni mwaka 2009 na 2019 anaonekana hapo upande wa kulia. Difference wewe mwenyewe nadhani unaiona, unaweza ukadondosha vile vile maoni yako. Huyu hapa ni mwanadada kutoka pande za 254, hapo nazungumzia pande za Kenya kule. Huyu hapa anaitwa Huda the Boss Lady, nadhani anaitwa Huda the Boss Chick, right? Kitu kama hicho. Unaweza ukadondosha jina lake kama unalifahamu vizuri katika comment hapo chini. Hiyo ni tofauti yake yeye mwenyewe amepost akiwa mwaka 2008 mpaka 2018. Ni 10 years challenge anyway, kwa sababu ni miaka 10. Ukiangalia 2008 alikuwa na appearance hiyo hapo, na 2018 yuko hivi. So unaweza ukadondosha maoni yako katika comment section. Unazungumziaje tofauti ya Huda the Boss? Nadhani ni the Boss Chick, sina uhakika sana. So ukicheki hii hapa, huyu anakwenda kwa jina la Vera Sidika, mwanadada ambaye kwa sasa anafanya vizuri sana pande za Kenya na sasa hivi ameingia katika game ya music. Kwa hiyo anafanya vizuri pia katika music industry, anakwenda kwa jina la Vera Sidika. So ukicheki upande wa kulia, huyo ndo Vera Sidika. Kuna difference kubwa sana ukitazama upande wa kulia na upande wa kushoto. Hivi sasa na zamani Vera Sidika alikuwa ni tofauti sana. Kwa hiyo nawe pia unaweza kudondosha maoni yako katika comment section kwamba unaonaje muonekano wa Vera Sidika miaka 10 iliyopita na muonekano wake wa hivi sasa. Hii ni picha ambayo kiukweli sijui pande nyingine, lakini pande hizi huku za Mombasa, Kenya, East Africa na bila kusahau pande za Tanga, Dar es Salaam imetrend sana. Huyu hapa ni Rude Boy P Square, yani yule Peter yule mkubwa, na hii hapa ni picha yake, na yeye pia ameshiriki katika hiyo challenge, na yeye pia ameonyesha kwamba tofauti ya zamani na hivi sasa. Yep, jamaa amekuwa pimped to the max. Ukicheki huyu hapa anakwenda kwa jina la Aslay. Huyu hapa ni Aslay. Hii ni picha yake ya hivi karibuni tu aliyopiga, na hii hapa ni picha ya Aslay miaka kama 10 hivi iliyopita. Enzi hizo bado hajawa na hii spotlight, yani hajawa katika spotlight kama alivyokuwa hivi sasa. Huyo ni Aslay. Naye pia unaweza kudondosha maoni yako, unamuonaje Aslay enzi hizo na sasa hivi. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Mbosso Khan, nadhani watu wengi sana wanamfahamu, yuko chini ya lebo ya WCB. Huyu hapo ndo Mbosso sasa hivi alivyo, na pia vile vile yep, naye pia naona picha yake ya zamani nadhani haiko hapa, lakini kuna picha nadhani nitakuletea katika labda next video, nadhani nitatengeneza part 2 itaendelea. So that's it. Dondosha maoni yako, vile vile uwe karibu nasi kwa ajili ya update exclusive challenges kama hizi katika comments.
Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.